Leo nimekuja kujionea mwenyewe na niseme tu kwamba tukio hili baada ya kuliona lilikuwa kubwa sana na la kutisha. Tumeshapatwa na majanga Tanzania makubwa, lakini hili nalo ni janga kubwa sana. Aidha, nimefika hapa na maelezo niliyopata, nimeona ari na umoja wa Watanzania tunapopatwa na majanga kama haya. Janga hili nadhani toka mimi mmenikabidhi kuwa mkuu wa nchi hii, nadhani hili ni janga la tatu. Tulikuwa kule Manyara na hili na janga jingine, lakini katika majanga yote tumeona Watanzania wanavyojitoa Watanzania wa maeneo yote, wa serikali, wa sekta binafsi, wafanya biashara, raia wa kawaida, wote tunajitoa kusaidia katika majanga haya. Kwa niseme kwamba kazi tuliyoifanya kama Watanzania ni kazi kubwa iliyofanywa kwa ushirikiano, bidii na weledi mkubwa ili kunusuru wenzetu. Na niwashukuru sana wote walioshiriki kwenye zoezi hili. Kwa upande mwingine, serikali ilishirikiana na, kama nilivyosema, ndugu na familia katika kuwasili ndugu zetu, lakini niseme kwamba tukio hili limetupa ujumbe mkubwa. Limetupa ujumbe mkubwa wa kuangalia usalama wa majengo yetu katika eneo la Kariakoo. Wakati naoneshwa lile jengo, ukiliangalia jengo lenyewe lilivyojengwa, kuta zake na nondo, pale hapakuwa na usimamizi mzuri. Jengo halikusimamiwa vizuri. Jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Wakati nikiwa nje nilimwelekeza Waziri Mkuu kuunda kamati ya kufanya hivyo, na ameniambia tayari ameunda kamati ya watu 20 wanasubiri maelekezo waingie ndani ya eneo hili na waangalie ubora wa majengo. Wakati tukiendelea na kupasafisha pahali pale, kwa sababu jinsi palivyo hatuwezi kuacha pale vile vilivyo. Inawezekana zoezi la uokozi likasimama hapa, lakini bado lazima tufukue kule ndani tuone kama kuna wanadamu wamenaswa huko ndani, tuwatoe na tuwasitiri kwa heshima zote. Lakini nalotaka kuwashukuru ndugu zangu, hasa raia, kwamba wakati wa zoezi hili wote tulijielekeza na moyo wa kuwaokoa wenzetu, na hakuna waliojielekeza na moyo wa kutaka kuchukua mali na kwenda kujinufaisha wao. Hilo nawashukuru sana sana ndugu zangu. Sasa wakati tukiendelea na zoezi la kuendelea kufukua na kuona kilichopo, mali zote zilizoko ndani ya jengo lile tutakwenda kuzihifadhi pahali, na wenye mali tutawaita baadaye kuja kutambua mali zao. Niwaombe sana ndugu zangu, tusaidiane pia kwenye hilo, wote tusaidiane pia kwenye hilo. Kama nilivyoahidi kwamba Waziri Mkuu ataunda tume na taarifa ile ya tume tutaiweka bayana. Tume imeona nini, imesema nini, imetushauri tufanye nini. Kama tume itatushauri tuendelee kubomoa majengo yasiyo sifa, hatutasita kufanya hivyo. Kwa hiyo hatua zote ambazo tume itatushauri tutakwenda kufanya hivyo. Lakini naambiwa pia kwamba mwaka 2013 kuna tume mbili zilifanya utafiti katika eneo hili na kutoa taarifa yao. Sasa taarifa zile zitakwenda kutusaidia pia kwenye taarifa hii ambayo tunataka kuifanya.
Ndugu zangu, nimetoka safari lakini kaona nije moja kwa moja nione hali halisi na niwaone na tupeane pole. Sasa baada ya kuona hali halisi na kwamba nikitoka hapa nitakwenda hospitali kuwaona waliopo, nataka kwa mara nyingine nishukuru sana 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 juhudi zilizofanyika na kushukuru Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa, timu zote za serikali, mawaziri na timu zenu zote za serikali, lakini nishukuru timu za sekta binafsi, wafanya biashara wenyewe na wenyewe wametoa nguvu kubwa, sekta binafsi imetoa nguvu kubwa. Nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha zoezi hili limefanyika kwa usalama sana, na nishukuru hospitali zote zilizotoa huduma bure kwa majeruhi wetu, na washukuru na hao ndugu zangu, ndio Utanzania tunaozungumza. Kwa nashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, tukio hili ukiangalia kwa macho tuna hata kama sio mtaalamu, linaashiria kuwepo kwa mapungufu ya kiutendaji na uwajibikaji. Hivyo basi, wito wangu kila mmoja wetu atimize wajibu wake kikamilifu. Ukiangalia jengo lile lilivyojengwa, bila shaka lilipata vibali kutoka taasisi za serikali, halmashauri, eneo hili na wote wanaopaswa kutoa vibali. Lakini kibali jambo moja, usimamizi jambo jingine. Jengo lile halikutazamwa ubora wake wakati wa ujenzi. Kwa hiyo niwaombe watu wote tunaohusika kwenye mambo haya, serikali kuu, halmashauri, viongozi wa serikali za mitaa, asasi za kiraia na wananchi wote kwa ujumla, tuseme kwa pamoja kwamba matukio ya aina hii yasijirudie, kwa sababu tukio hili ni huzuni kubwa sana kwa taifa letu. Lakini pia toka tukio hili limetokea, sidhani kama Kariakoo imeendelea na mwenendo wake wa kawaida wa kufanya biashara, haijaendelea. Sasa nitoe rai au nitoe maelekezo kwamba kwa yale maeneo ambayo hatari iko mbali, wananchi waendelee kufanya biashara zao, lakini kwa eneo hili ambalo kuna hatari na majengo ya jirani na uchochoro wote huu, ningeomba sana ufungwe, ila wataalamu wawepo, kazi ya kufukua jengo iendelee na watu wasiwe karibu, kwa sababu hatuwezi kujua tunapokwenda kufumua lile jengo na lilivyokaa, kuna uwezekano wa jengo kuporomoka tena. Kwa hiyo niombe sana watu wawekwe mbali, lakini kwa maeneo mengine biashara ziendelee ili watu wafanye shughuli zao za kiuchumi. Sijawasikia ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, nawatakia kila la heri, na kama nilivyosema, tuwe pole wote, ni msiba wa taifa. Asanteni sana, asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.